Ni muda mrefu sana Lavani. Sikutegemea kabisa kama nitakukuta kwenye hali hii. Eh? Naona siku hizi umepaka na bleach kabisa kama mchezaji fulani hivi. Na kati hata mpira wenyewe hujui.
Asante sana ndugu yangu. Pia nishukuru sana zaidi ya sana kwa mapokezi yako. Vipi lakini? Mbona nyumba imepoa sana? Shemeji yuko wapi?
Katika ukungu wa moyo wangu.
Ah, shemeji yako yupo ndani amepumzika. Si unaelewa harakati za hapa na pale, uchovu nini.
Ni kweli kabisa. Wanasema harakati za Watanzania. Vipi lakini yale mambo ambayo ulinielezea yamekwisha ama changamoto bado zinaendelea?
Kama unakumbuka mara ya mwisho nilivyokupigia simu, nilikuelekeza kila kitu. Na muda huu tunavyoongea, matatizo ndio yamezidi kuwa makubwa. Huwezi amini. Humu ndani sasa hivi kuna mjomba na yule mtoto wa kike amewaleta wadogo zake hao wawili. Hawasikii, ni majeuri. Yaani ninavyokuambia, mke wangu anapitia wakati mgumu sana.
Pole sana Max. Najua unapitia kipindi kigumu sana. Lakini unatakiwa kusimama kama mtoto wa kiume. Nakumbuka kipindi toka tuko shule, ulikuwa unapenda sana kuendekeza huruma. Yaani huruma ndo kitu ambacho umekipa kipaumbele sana kwenye maisha yako. Lakini unatakiwa utambue kitu kimoja, utapoishi hivyo utaiweka nyumba yako kwenye hatari kubwa sana. Yaani hii nyumba itakuja kuungua kwa macho yako huku unaona. Hivyo basi unapaswa kusimama imara.
Ni kitu kinachoniumiza sana. Hebu nishauri kitu, kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Max, natamani unielewe kitu kimoja ndugu yangu, kwa sababu tayari umeshanipa wasfa kwamba mimi ni ndugu yako. Kwa hiyo unayoyapitia wewe ni sawa sana nayopitia mimi. Moyo wangu sasa hivi umelipuka, unahisi maumivu makubwa kama unayopitia wewe. Lakini mimi naomba kitu kimoja tu. Siku zote unaambiwa hivi, unapotaka kufanya maamuzi, basi usijaribu kuiangalia familia itazungumza nini. Hichi ndo kinachokuumiza wewe, kwamba unajaribu kusema hivi, je, nikifanya maamuzi familia itaniweka katika wakati gani? Au itaniweka kwenye fungu la namna gani? Lakini tambua wewe ndo unapitia maumivu, wewe na mkeo. Tambua wewe na mkeo ndo mnapitia changamoto kubwa. Kwa hiyo ukiendelea kuifikiria familia utashindwa kumuvu. Sasa mimi cha kukushauri, kama ushajua Kirusi ni mjomba wako, timua.
Ujambo mtoto mzuri?
Yes, jambo. Ka.
Maraba. Mbona umekaa sasa hivi peke yako hapa? Eh?
Nimepotea, sijui nyumbani ni wapi.
Unaitwa nani?
Naitwa Kendrick.
Basi sawa Kendrick. Acha nikusaidie. Sawa?
Kama leo mjomba wako amekuja na mtoto wa kike, mtoto wa kike naye kaleta wadogo zake, kesho wadogo zake analeta marafiki na marafiki analeta marafiki. Kwa hiyo itakuwa hii nyumba yako ni kama sehemu ya msaada. Wote hao wewe ndo wanakuangalia. Na siku zote wanasema nyumba inapokosa amani, baraka pia inatoweka. Leo utashangaa, oh, kazi imeenda tofauti, kesho mara hiki, kesho kutwa hiki. Kwa hiyo usipojichunga na kuangalia hicho, angalia namna gani mkeo amekuvumilia mpaka leo umefikia hapa. Utampoteza. Utampoteza Max. Jaribu kuliangalia hilo ndugu yangu. Jaribu, fumba tu macho, timua. Uishi na mke wako salama kaka. Wewe mwanaume bwana, mimi nakujua Max. Haya, huo ndo ushauri wangu, lakini ukiona kama lina umuhimu libebe, ukiona lina umuhimu achana nalo.
Nimekuelewa kaka, na nitaufanyia kazi ushauri wako. Hakika umenimulika na mwanga wenye matumaini ya kweli.
Usijali ndugu yangu bwana, tuko pamoja bwana.
Shukrani sana.
Mimi naomba tu nikuache niweze kufika nyumbani, kwa sababu hapo unavyoniona nimetua asubuhi, hata kuketi kijitako sijaketi.
Hautaki kumuona hata shemeji yako?
Max, yule bwana mimi mke wangu, kwa muda wowote nitaonana naye, lakini atapoamka mwambie bwana Lavana alikuja hapo.
Basi shukrani sana.
Basi sawa kaka.
Shemeji, mbona hukunipa mrejesho wowote kama mgeni alifika salama nyumbani?
Oh, unazungumzia kuhusu mgeni? Naomba unisamehe bure shemeji yangu. Yaani jana nilisahau kabisa yani. Na hii yote ilichangizwa na kuchelewa kwangu. Na nilipofika hapa nilikukuta umepumzika. Kwa hiyo nikaona sio vyema kukusumbua wakati ushapumzika. Niliamini tutapata tu muda na tutalizungumza hili. Lakini ondoa shaka, mgeni alifika salama salimini.
Ndio maana najivunia kuwa na shemeji kama wewe.
Ah, sawa shemeji. Lakini naomba nikuulize swali kidogo. Hivi
Ingia.
Katika ukungu wa moyo wangu, ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu.
Asante.
Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananicha.
Mambo.
Naona mtu na shemeji yake kwenye tabasamu la kweli wenyewe.
Umeona eh? Karibu. Naona mama kutimiza ahadi yako mwenyewe.
Nakusikiliza.
Ai, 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 ai. We kijana wewe, yaani nikikuangalia kwa muonekano wako na kufananisha kabisa na mabamedi wa members. Yaani umefanana kabisa na wahudumu wa baa. Na laiti ungekuwa unaishi Mombasa, usingetembea kwa miguu.
lazima ungekuwa na kigari cha kutembelea, kwa sababu una haiba za kike. Wewe sio mwanaume, ni mtoto wa kiume. Ramadhani Soa wewe. Nisikilize wewe yange yange, kama ni hodari wa kushauri, basi nakomba ukashauri serikali namna pekee ya kuijenga nchi yetu.
Mzee, kwanza mimi sikufahamu. Alafu cha pili unaongea vitu ambavyo kwangu mimi sivifahamu unazungumzia kitu gani. Hem, jaribu kwenda kwenye pointi basi. Naenda na muda. Kama huna cha kuzungumza, mimi niende zangu. Kwa sababu umenisimamisha hapa kutokana na ustaarabu wako, nikaona nisimame nikusikilize. Lakini cha ajabu unaona tu unanitusi, alafu sijui sababu ni nini. Twende kwenye pointi mzee.
Oh. Ah. Labda nikuulize kitu. Hii nyumba ni ya babako? Hii nyumba ni ya mamako? Acha kuingilia vitu ambavyo havikuhusu. Fanya vinavyokuhusu, la sivyo nitakuonesha mimi ni nani.
Sikiza nikwambie. Kama umezoea kuchezea vijana huko mtaani, ni hao hao. Sio hii namba. Hii namba chafu.
Asante mwenyekiti. Nilikuja ofisini kwako lakini sikukukuta. Nikaona bora nikufuate nyumbani.
Kwa siku ya leo sikufika ofisini kwa wakati kwa sababu nilikuwa na wageni wengi hapa nyumbani, lakini naweza nikakusikiliza shida yako.
Na changamoto kidogo iliyonileta kwako. Kama unavyoona nimeongozana na mtoto huyu, nimemkuta katika mazingira ambayo sio mazuri. Kwa hiyo nikaona bora nije kwako, nyie ndo serikali, ndo kila kitu.
Kwanza nikupongeze kijana wangu kwa sababu vijana wengi siku hizi wana kasumba, yani anaweza akamkuta mtoto na akamwacha, japokuwa atakuwa amemuuliza na mtoto akajieleza. Wewe mtoto unaitwa nani?
Kendrick.
Unaishi wapi?
Sina wazazi.
Hauna wazazi? Sasa mimi nakupa mtihani, wewe uliyemwokota huyu mtoto ukaishi naye mpaka tutakapopata wazazi wake, tutakuja nao, ila tunaomba ushirikiano.
Ungekuwa ni mzee mwenye ustaarabu na heshima zako na hizo ndevu hizo kama stili waya, basi ungeenda kwenye pointi. Lakini mpaka sasa nahisi umechanganyikiwa. Wakati mwingine ukiona hii sura ipitie pembeni na kuheshimu, na sitaki kukuvunjia heshima japo sikufahamu.
Naona sasa umekuwa unaniletea mipasho lakini Isha Mashauzi, si ndio? Unabwata sasa, wataka kuonesha na wewe ni nani kwangu. Nadhani wewe hunijui vizuri mimi. Kijana wewe, akusumba akusumba nihaneye nakakuru kubushishi na kavimve mutwe.
Ah, utajua mwenyewe bwana. Oh, mtusi nani bwana? Matusi peka huko kwenu huko. Huko huko. Hii ni imani nyingine mzee. Si umeelewa? Huu ni utawala mwingine. Sijui foko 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 siku kulu kulu ya kwako hayo. Utajua mwenyewe.
Astakafirula mafuta ya chula kumpaka shula mwenye sura kama ya chula. Napenda shari sana kuliko ibada. Yaani mimi naiabudu shari. Ngoja tuone.
Mwenyekiti, tambua umenipa mtihani mkubwa sana. Basi sawa, nimekuelewa. Acha nilifanyie kazi hilo. Na kwa hili nitaishi naye tu vizuri. Ila changamoto yote ikitokea nitakujuza.
Sawa, Nakushukuru kwa kulikubali hili. Nikutakie siku njema, na kama kutakuwa na taarifa yoyote wasiliane.
Sawa, nashukuru.
Samahani mjomba, nilikuwa naomba nimalizie kufanya usafi. Sijamaanisha kwa ubaya, lakini maana palibakia tu hapa.
Kwa mimi labda miguu yangu inafunza, inakurutu, kama takuchafulia hii sakafu yako, si ndio? Wewe binti wewe. Hebu mimi naomba uniache. Sehemu za kufanya usafi ndani ya nyumba ni nyingi. Unaweza ukaenda kufanya usafi hata huko nje. Sio lazima hapa nipokaa mimi ndio ufanye usafi. Hebu niheshimu basi.
Lakini huko nje nimeshamaliza. Palibakia tu hapa. Ila sawa, nitamalizia hata baadaye nitakapoondoka.
Unasema nini wewe? Umesemaje? Au sijakusikia vizuri? Kwamba mimi nitaondoka? Kwa kuwa nakuchekea chekea nadhani sasa unanipanda kichwani. Na wewe umekuwa unajiona ni mama mwenye nyumba humu ndani, si ndio? Mtoto ni mjinga. Wewe uwe na adabu. Mshenzi mkubwa wewe. Wewe unajiona nani katika hii nyumba labda? Eh? Mjomba!
Unajua toka nilipokuona mara ya kwanza unaonekana ni binti ambaye unajipenda sana. Na nilijua tu huenda kwa sababu ni mara ya kwanza na umekuja kututembelea. Unajua watu wengi wanapofunga safari huwa wanapendeza. Kwa hiyo nilijua itakuwa ni hali ya mara moja tu, lakini unaonekana ni binti wa tofauti sana, kwa sababu kila siku unazidi kupendeza na urembo wako unazidi kuongezeka maradufu. Hakika wewe ni binti mrembo sana. Hongera kwa kujitunza.
Acha basi useme hivyo. Naona aibu.
Queen, huna haja ya kuona aibu. Lakini samahani kama nitakuwa nakukosea. Lakini nitafurahi sana kama utanielewa. Naweza nikakuuliza swali kama hutojali?
Kuwa huru. Kwa chochote kile utakachoniuliza, mimi nitakujibu.
Asante sana Queen kwa kunipa nafasi hii. Na pia nashukuru kwa kuniruhusu kuzungumza jambo lolote ambalo liko ndani ya moyo wangu. Queen.
Samahani Jackson. Naona nishaanza kupigiwa simu. Tutazungumza wakati mwingine. Naomba niende. Bye.
Katika ukungu wa moyo wangu
Nilikuwa naanza kutomboka pale afu mimi nimejichelewesha mwenyewe. Ila huyu
futa mwanga na kuona, lakini si wangu upendo wangu.
Ni nani amekupa idhini au mamlaka ya kunyanyua mkono wako na kumpiga mke wangu, ikiwa mimi mwenyewe sijawahi kumpiga hata siku moja?
Hana adabu huyo mtoto, ananivunjia heshima. Na nadhani wewe labda hukuona. Yaani baada ya kumkanya huyu mpuzi wako na kuwa upande wangu, unafika unamtetea, si ndio? Wewe kuna kitu kakufanyia huyu, yaani ananivunjia heshima eh? Ananitukana, wewe unafika unapayuka tu tena, na wewe unanipandishia. Max, mimi ni mama yako, jiangalie na wewe. Na nahisi kama umerogwa hivi. Huyu kakuroga huyu. Kuna namna natakiwa nifanye jambo ili urudi katika hali yako. Sio Max nayefahamu mimi.
Nisikilize, mke wangu mimi namjua vizuri, hawezi kukuvunjia adabu hata siku moja. Hivi mjomba, unataka akufanyie kitu gani labda ili ujue kwamba anakuheshimu eh? Afanye jambo gani? Sasa nasema hivi, mimi hili jambo limenishinda. Yaani kama ni maji basi yamenifika hapa, siwezi kukufumbia macho tena. Hivyo basi naomba ukusanye kila kilicho chako humu ndani na utoke.
Lakini mume wangu.
Wekelele wewe, mpuuzi mkubwa wewe. Wanaume wanapongea, wewe unatakiwa ufunge bakuli lako. Lakini mme wangu, una hasi wewe kumwita mme wangu mjomba wangu? Mpuuzi wewe, hujafunzwa eh? Inaonekana wewe binti hujachezwa ngoma kwenu wewe, na ndio maana hujielewi, unapayuka payuka, si ndio? Wewe Maxi, mimi sitoki kwenye hii nyumba kwa sababu hii nyumba ni ya dada yangu. Sasa ukiniambia nitoke itakuwa ngumu kidogo. Wa kutoka humu ndani ni huyu mpuuzi na sio mimi. Mimi nipo sana hapa, na labda nikuambie kitu ambacho kijui. So umesema maji yamekufika hapa, mimi nataka mzame kabisa.
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha.